Wangu Jilo. Mtoka huko.
Wewe si kupiga deshi wewe. Unakuja kufanyaje hapa? Eh? Unataka kutia gundu, si ndivyo? Nitakuzibua wewe, nitakudunda. Angalia sura yake kama batani.
Ah. Oa, nilikwambia kuja na mishati yako ya shule hapa kazini.
Nilishiba nikasahau.
Wakatoe. Wakatoe chapu mwanangu. Wajichenge ndakuchoma choma na sigara hapo. Jichenge. Shamba.
Cheti bana, twende tuwahi, tunachelewa.
Subiri kwanza kidogo na wewe unawahi wapi au unanyonyesha?
Hadija,
Be kaka.
hivi nikuulize kitu?
Ndio kaka.
Hivi umesahau kwamba mimi na wewe hatuna wazazi, Hadija? Umesahau kwamba mimi na wewe ni yatima?
Hapana.
Hadija, mimi nimeondoka shule kwenda kusoma ili mradi nikirudi mdogo wangu tuishi maisha mazuri. Tuepuke maisha ya shida ambayo kila ukipita sehemu yoyote ile unanyoshewa kidole mdogo wangu. Nimepambana huko nimerudi, nilichokikuta sio nilichokitegemea. Hadija, huenda mimi leo nikawa sio kaka yako tena.
Mimi kama nilivyokuambia, mimi nakupenda sana afu mimi nakuhitaji. Yaani for real, so utani. Ndio maana hizi siku zote nimekuwa nakufuatilia na kuelekeza.
Basi unajua mimi nasoma. Afu nipo mwishoni mwishoni, bado tu miezi kadhaa nimalize shule. Kama unanipenda kweli bora unisubirie kuliko haya mambo. Naanza kukuwaza wewe mwisho ni feli kwenye mitihani yangu.
Maana tayari umenivua nguo. Umenivua nguo. Naomba uniambie ukweli. Hiyo mimba ulionao ni ya nani?
Ibra. Kwa maneno nitakwambia sidhani kama utaniamini. Kaka Ibra, tangu uondoke hapa nyumbani uende chuo, mimi mjomba hajanipa hata sarufi ya kutoka nje kwenda kuongea huko nje na marafiki zangu. Yaani hata majirani mimi sina mazoea nao kaka.
Nilichokuuliza na unachonijibu ni vitu viwili tofauti. Hii ni mara ya mwisho narudia. Hiyo mimba ulionao ni ya nani?
Kaka, hii mimba ni ya mjomba.
Wewe unafanya nini hapa saa hizi muda wa shule?
Ni huyu ndo kanisimamisha. Mimi nilikuwa naenda sasa hivi nyumbani.
Kwa nini unamsubiria mwenzako atongoze ndio muende nyumbani, si ndio?
Hapana, mimi sijui hata anachofanya. Mimi nijue ni kaka yake.
Kwa kaka yake sasa anamsimamishia barabarani. Na maana nyumbani hakupo. Kwa nyumbani hapatagi muda wa kuongea kabisa, si ndio? Sawa. Kaka mtu, kwa mwanangu umeshindwa kumsubiria nyumbani mdogo wako, unakuja kumfuata mpaka vichochoroni huku, si ndio?
Sasa wewe Bigi vipi? Wewe usifuate mishe zako bro. Yaani watu tumekaa zetu hapo unaanza kutudiscuss. Shida nini Bigi?
Kwa babake hapo ndo ulipo.
Oh, Bigi. Oh, bwana. Oh. Sikia. Sikia. Sikia.
Oh, kwani michezo zangu Ngujilo kaa pembeni. Kaa pembeni. Ngujilo. Basi.
Sikia Bigi, sikia. Oh, Bigi. Oh, Bigi, sikia Bigi, Bigi.
Piga magoti kwanza hapo mshamba wewe. Piga magoti.
Napiga, napiga.
Hapo mwanangu unijui wewe. Wewe mwanangu nijui.
Napiga, si nimepiga bro, nimepiga kaka.
Wewe mwanangu nijui wewe mwanangu. Yaani mimi nakusemesha mwanangu na unasema. Mimi naongea na wewe unaongea mwanangu.
Ona bro, nimepiga bro, nisamehe.
Yaani mimi naongea na wewe unaongea mwanangu. Yaani mimi na kubaba.
Kitengo, mbona kama analeta dharau?
Naongea mwanangu na wewe unaongea. Mpe sheria kutembea na watoto wa shule huyu.
Oa, sikia. Sheria ya kutembea na mwanafunzi tunakupiga visu 30.
Wanakupiga mabisu 30 mwanangu, hebu ukishakupiga mabisu 30 ndo nikuone kama ni mwanaume kwa unaweza kutembea na wanafunzi.
Amna bro bwana, usifanye hivyo Bigi. Tuongee tu tumalize bro. Hata visu 30 Bigi da. Bigi acha bro, usifanye hivyo bro. Mimi si haki ya Mungu walai mama yangu. Sifanyi tena, sitembei na wanafunzi. Haki ya Mungu leo nimekoma bro. Nisamehe.
Wewe mwanangu, wewe mwanangu. Wewe kinakuwepo sogea hapa. Na wewe Amida wewe sogea hapa. Usimame sogea hapa.
Unaleta dharau.
Wasikilizeni nyie. Wazazi wenu wanahangaika sana kuwasomesha. Alafu mnaleta dharau shuleni. Nyie mwanangu. Natakiwa msome nyie, haki yenu ni kusoma. Leo hii unafikiri wanawasaidia nini? Watawatia mimba afu wanacheza tu, afu nyie mtapata faida gani? Hivyo ukisoma Yesu unaweza kaja hata kwa mtu mkubwa baadaye. Kwa mnaleta dharau? Wasomeni, acheni ujinga nyie. Oa, kuna watu huko nyumbani hawajapata hiyo elimu ambayo nyie mnaichezea mjue. Alafu mimi sipendagi nikiona watoto wa shule hawaendi shule. Napenda watoto wa shule wasome. Kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha na ni haki yako wewe mwanafunzi kupata elimu. Pewa elimu, fuata wanaume. Apotea hapa.
Kwa hiyo ndugu wangu umebadilika sana. Ina maana ujinga wako unampelekea mpaka mjomba wangu, si ndio? Yaani inaonekana kiasi gani umeshindikana wewe. Kwa hiyo unataka umuingize mjomba wangu kwenye shida nyingine, si ndio? Na mjomba kwa nini afanye kitu cha kipuuzi namna hiyo? Naomba uniambie. Tutafikishana kubaya mdogo wangu. Nakupenda sasa nikakuacha unateketea hivyo. Alafu mjomba hili swala hawezi akahusika kamwe.
Wewe ni mchawi, si ndio? Nataka kumuua mjomba wangu. Eh? Wewe mnafiki. Nakuuliza ni mnafiki wewe mdogo wangu. Mara ya mwisho, mimba ni ya nani?
Sawa kaka Ibra. Mimi ni mchawi, mimi ni mnafiki. Mimi na mjomba ndo kila kitu.
Yaani mjomba ndo kila kitu. Yaani na ndo ana mimba ni kivipi yani? Yaani kivipi yani? Yaani naingilieje hapo wewe? Eh? Mjomba ndo ana mimba yako, wewe ndo una mimba yake. Yaani mbona sikuelewi? Mjomba anakupaje mimba wewe?
Kaka, ina maana uniamini? Nimesha kukudanganya kitu? Kama uniamini basi.
Kwa Hadija. Hadija. Ushaanza kunidharau mpaka mimi? Ah.
Mwanangu, nitakupasua. Nitakupasua. Nitakuchoma choma na mabisu, nitakuchoma choma. Na kuchoma choma na kuharibu sura ili usitongoze tena watoto wa shule. Kanuni yangu mimi mwanangu sio miaka 30 na kupiga mabisu 30 mwanangu. Hapo inuki kuwa mtu tena, huwezi kuwafuata nao watoto. Sasa una bahati leo mwanangu, nina appointment zangu za muhimu. Naenda kukutana na mtu huko. Kwa nitakachokifanya hapa, nachukua hii balala yako, si balaganga sijui nini, idude hili. Limekaa unyama sana hili. Utalikuta kituoni. Kwa hiyo uje kituoni, utaikuta hii pikipiki yako. Si unanielewa mwanangu au hutaki?
Hamna bro. Pikipiki yangu kama pikipiki yako tu. Wewe chukua, mimi nitaifuata kituoni tu. Hakuna shida. Nitaifuata kituoni bro.
Sikia mshamba, pikipiki yako utaifuata kituoni.
Sawa, hakuna shida, hakuna shida.
Kinega wewe.
Kwa nini yote haya tena? Eh? Sasa ndo nini? Lakini Hadija hawezi kunidanganya. Na kwa nini aseme mjomba? Kuna ukweli ndani yake labda. Ngoja nikamuulize mjomba.
Tulia wewe. Acha ushamba. Hapa ni amani. Shida nini mwanangu? Unawashwa? Vipi mzee? Mbona hii nchi ni amani kabisa? Nchi ya amani kabisa, amani amani. Hakuna bunduki, hakuna simu, natembea nalo mwenyewe tu hili hapa. Sio kwa ajili yako. Tulia. Tulia.
Sasa kuna mchumba anaitwa Gucci, nilikuwa namuulizia mchumba fulani hivi. Unampata?
Ndiyo, mimi ni rafiki yake, lakini mida kama hii ya jioni arudi, anarudi ni usiku tu.
Ah. Una simu hapo? Utanipe namba yake. Tajie namba.
6 12
Ndio.
14 18.
Kwa nikipiga muda wote simu shebele, si ndio? Oh, 32 kwa wapi?
32 toka jana sijamkuta maskani.
Wewe tumsubirie hapo. Wewe mwanangu, mbona kama vile mwanangu? Eh? Hauna nijia maskani mwanangu vuluvumi kabeba ni mapoti kwa mwanangu mshamba wako tu unatembea tembea ovyo ovyo mwanangu. Shida nini?
Ni 32.
32 kafanyaje mwanangu? Yaani banki yote mwanangu imeruka mwanangu. Yaani banki yote mwanangu imeruka. 32 kafanyaje mwanangu?
Yaani 32 ninavyoongea hivi, anamalizikia kuchoma moto pale ule mtaa wa pili pale. Yaani yeye na wenzake wameenda pale kukaba kwenye ile duka pale. Sasa wamewachoma moto na wamesema atakayeenda ndugu yake yoyote wanamuunganisha, maana haya matukio yamekuwepo mengi.
Unasemaje mwanangu?
32 kafariki kule, sasa hivi tunavyoongea anamalizikia kuchomwa moto.
Mbona kama sikusikii vizuri hivi mwanangu?
32 ninavyoongea hivi anamalizikia kuchoma kule moto.
Babake na ndo niliyekuwa namtaka. Wa wapi nielekeze mwanangu?
Hamna.
Wanielekeze ni wapi mwanangu?
Siwezi kukuelekeza.
Wanielekeze ni wapi?
Siwezi kukuelekeza. Maana wamesema atakayeenda ndugu yake mwingine anamuunganisha.
Kitengo usiende.
Wanielekeze ni wapi mwanangu?
Usiende.
Kitengo usiende.
Wasikie mwanangu. Mtaa wangu. Unaona?
Wa Kitengo usiende, sisi wanao Kitengo.
Ni mtaa wangu mwanangu. Hawezi kuchoma moto mimi naangalia mwanangu, hapo ni chafu yangu.
Kitengo usiende. Kitengo usiende. Kitengo usiende.
Yaani mimi ni chafu yangu mwanangu.
Kitengo usiende. Kitengo usiende, sisi wanao.
Wewe kachoma moto na mimi naona nakata huu ni mtani mtaa wangu nachomaje moto 32 mwanangu.
Tunakuomba usiende.
Usiende Kitengo.
Anachomaje moto kiivo mwanangu? Eh?
Kitengo usiende Kitengo.
Anachomaje moto kiivo mwanangu?
Hatuna mtetezi hapa kitaa.
Anachomaje moto kiivo 32?
Tunakutegemea ni wewe.
Waniache niende.
Kitengo usiende Kitengo.
Hapa mimi sikuachi.
Niache niende mwanangu, niache niende.
Kitengo. Kitengo. Kumbuka ndio mtetezi wetu hapa kitaa. Leo hii ukiondoka nani atabaki mtetezi hapa kitaa? Tunakutegemea wewe Kitengo. Haujui ukienda kule wewe unaweza kuchoma moto Kitengo. Usiende.
Oh mwanangu, 32 mwanangu. Oh, yani 32 anachoma moto mtaani kwangu na anashindwa hata kumsaidia chafu yangu mwanangu. Unachomaje moto mwana?
Mjomba. Mjomba. Shikamoo.
Na kwani wewe mbona unaniamsha haraka haraka unanikatia njozi? Unajua nilikuwa wapi? Eh? Alafu masuala mengine mbona huo unaangalia sawa. Ukinikuta nimelala, angalia na timing yenyewe. Sawa wewe? Nilikuwa nimelala hapa naondoka mimi saizi. Haya, hebu niambie umeniamsha kwa sababu ya nini?
Cha kwanza mimi nikuombe radhi mjomba, samahani kwa hicho.
Samahani na wewe.
Na
Utaniamshaje nimelala bwana?
mjomba, kulingana na hali inavyoendelea endelea hapa nyumbani, hizi sintofahamu zimekuwa nyingi. Na ukizingatia jana Hadija
Hadija tena kafanyaje?
wakati tunakula hapa jioni ile aliamka akaenda akatapika. Kile kitu kilinishangaza sana. Na mjomba, nisikilize.
Kwa hiyo unataka utapike au? Nakusikiliza sasa. Mada zinakuwa nyingi.
Mjomba, kinachonileta hapa mimi ni hivi. Dalili uliyoiona pale kwa Hadija ni mjamzito. Na nikiwa kama kakake nimejaribu kumhoji kumuuliza ile mimba. Ameniambia ni ya kwako mjomba. Sitaki kuamini kama kweli hicho amechokisema kipo sahihi.
Mimba ni ya kwangu mimi. Ibra. Hivi nyie mna akili timamu nyie? Mungu Baba. Yee. Ina maana Ibra, mimi ni wakumpa mimba mjomba wangu kweli mimi? Ina maana Ibra umekaa na dada yako, mmeona sasa kwamba tukae tutengeneze mada, tumpe mjomba, tumpoteze duniani, tumtoe hapa nani nyumbani, tumpeleke ndani. Mnanipeleka kijinga kijinga kivyo. Yaani mimi na utu uzima wangu na akili zangu mimi, Mungu Baba. Mimi kweli navuliwa nguo. Hivi kweli yule dada aliyeniachia watoto akasema wana heshima na adabu, hizi ndo adabu mnazonionyesha mimi mjomba wenu, si ndivyo? Siku hizi mmekuwa mnakaa mnajazana ujinga, inafikia hatua mnaanza kuniletea mada za kishenzi kishenzi. Yaani hiyo si kesi hiyo. Eh? Ibra, mimi ni mjomba wenu. Haya ndo mnanivua sasa mavazi, mmenivua heshima. Kila kitu mmevua. Eh? Ujinga ujinga tunashauriana ujinga. Mmeshindwa kukaa kuongea vya maana, mnaenda kuongea masuala ya kusema mimba. Hivi wewe una nini gani hapo? Una uhakika gani kama mimi nime Ibra, naomba ukome. Na ukikaa na mjomba wako tena mjomba wako, ukikaa na mdogo wako siku nyingine mnapoongea, niongelee kwa uzuri na kwa wema. Unanijua vizuri. Nitakuja nitakunyonga siku moja na umwambie huyu karagosi mwenzako huyo, umesikia? Masuala kijinga kijinga sitaki. Mimi nitaendelea kuwepo hapa hapa. Siwezi nikafanya upuzi wa hivyo mimi. Yaani mjomba wangu mimi niende nikafanya ujinga. Chezi mkubwa wewe. Na ninasema hivi, umesikia? Kama ndo mnakaa mnaangalia mbinu ya kuweza kunipindua mimi, mbinue hii nyumba mmiliki nyie, hammiliki hata kidogo. Na hiyo imefanyaje? Imeisha.
Sikia. Kitengo, nakuomba usiende, wewe ndio tunayekutegemea hapa kitaani. Hata ukiondoka tutabaki na nani Kitengo? Nakuomba usiende.
Mwanangu mtangu mwanangu.
Nakuomba usiende Kitengo.
Kitengo.
Wakaa kimya.
Kitengo usiondoke Kitengo.
Nimesema mkae kimya. Wakaa kimya mwanangu. Kaa kimya. Kama nyinyi imeuma sana kuliko mimi, si ndio? Oh, nimesema mfanye nini? Nimesema mkae kimya. Wangu Chilo. Nguchilo.
Na.
Kapige 32 pale kwenye mti ule pale.
Haki ya Mungu. Yaani imekuwa hatari. Ina maana mjomba alishindwa hata kujizuia yule. Kila siku anampa hela za vitu. Nimekaa kaachia magoli yameingia. Sasa sijui hata nakaaje mimi basi. Nilikuwa nakaambia kale katoto, we angalia.
Cheza na timing. Alafu hizi hela nazokupa usipige mzinga, tumia hizo pitu. Kamechukua ile kitu, mabao yameingia, sijui hata inakuwaje. Ah, wewe haki ya Mungu, yani hapa ndo naanza kuishi. Wanasema kwa matumaini kabisa, yani kimeshanuka. Hii mada imeisha, sijui naiweka wapi mimi sura yangu. Sasa kale kamefanyaje fanyaje mpaka imekuwa hivi? Mbona ilikuwa tu ni swala jepesi ili basi hata ingekuwa ile nyimbo nayo inanichanganya sana ile, oh, mwagia ndani baby, mwagia ndani. Sasa mimi ndo naishia ndani.
Wainuka hapo. Wasa sikili?
Sikiliza.
Sikili?
Sikiliza.
Sikiliza.
Wa nimesema sikili?
Sikiliza.
Sikiliza.
Na dakika 3. Sio 3, sekunde 3. Nikifumbua macho, sitaki nione mtu hapa. 1. Wa 2. Wa 3, sitaki nione mtu hapa.
Halo? Wewe kila siku nakwambia unitumie hela yangu, hutaki kunitumia, ndio nakwambiaje sasa? Kama huwezi kutuma na kuitia maafande, umesikia wewe? Na
Stop. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo.
nilikuwa nakuletea kiti afande.
Kwa majina anaitwa Afande Mpimbwe kutoka Kituo cha Kati. Upo chini ya ulinzi kwa tuhuma za kumpa mimba binti mwenye umri chini ya miaka 18 na sitoshe mtoto wa dada yako. Naomba tuongozane kituoni kwa maelezo zaidi.
Afande, naomba basi nichaji simu yangu moja.
Dharau. Tisha ya bila shuti.
Ngoja basi niongee sana ndugu yangu afande.
Dakika moja.
Kwani mimi nimekataa afande?
Dakika moja, dakika moja.
Ah, ningechukua hata godoro langu mjomba. Ina maana mjomba umeshindwa kukaa na mimi ndani, mjomba wako pamoja na kukupiga deshi siku zote mbili. Tungekaa tu tukaongea kaisha. Umeamua uniitie hii kitu.
Mjomba, utaniwia radhi, ila naomba uende ndani kwanza. Upelelezi ukifanyika, ikigundulika huna kosa utaachiwa, ila ikigundulika unahusika kwenye hili, sheria itafuata mkondo wake.
Au sio? Au sio?
Twende kituoni.